Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya, haleluya. Ni wakati mwingine tena imempendeza Mungu tuumege mkate kwa pamoja. Tuko darasani, tuko darasani na Mwalimu Glorimina Venance Mpua. Tuko hapa Arusha. Yesu ametupanda kwenye udongo mzuri kwenye eneo la watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Tunamshukuru Mungu sana kuwepo kwenye hiyo nafasi njema, kuwepo kwenye hiyo nafasi adimu kwa kweli, kuwepo kwenye hiyo nafasi ambayo haina magombanio. Hakuna mtu ambaye anaitamani, ni Mungu tu mwenyewe aliyetupanda mahali pale na akatupatia ule moyo wa kuhimidi hilo eneo. Haleluya! Na kukaribisha sana mwana wa mfalme Yesu. Tuko kwenye mfululizo wa masomo ya ukombozi kwa habari ya mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume fahari kwa mama yake. Mtoto wa kiume majdai kwa mama yake. Mtoto wa kiume ni fahari kwa taifa lake. Huyu fahari amepotea, hayupo. Wewe si ni shahidi? Huyu fahari amepoteza malengo, amepoteza. Huyu fahari kuoa mshangazi hapati shida. Huyu fahari, tafuta matukio yoyote yale ya ajabu, huwezi kumkosa huyu fahari. Kwa hiyo imetolewa neno la ufahari, imewekwa kitu kingine ambacho ni kichungu kabisa, ambacho ni kigumu kabisa. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Nina mwaliko mkuu. Karibu sana kwenye haya masomo, karibu sana kwenye hili darasa pendwa, karibu sana sana sana. Usile chakula hiki peke yako, una jirani yako, mpigie simu jirani yako, muonyeshe mahali unampata Mwalimu Glorimina kwenye channel ya Promover TV. Muonyeshe forward haya masomo yatasaidia na watu wengine. Haleluya. Kabla tujaanza, funika macho yako tuombe. Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi. Mungu wetu na Baba yetu, Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, niko mbele zako Bwana, mimi pamoja na msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV, tuko mbele za uso wako Ebeneza, tuko mbele za madhabahu yako takatifu, tuko mbele zako Simba wa kabila la Yuda. Tuko Baba, tunaomba uwepo wako, tunaomba nguvu zako, tunaomba mamlaka yako, tunaomba nguvu zako Bwana. Peke yetu hatutaweza. Ukiwepo Baba, uhuisho wa nafsi ambazo zilikuwa zimevunjika na kunyamaza kabisa, Bwana utakuwepo. Ukiwepo Ebeneza, wagonjwa watafunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Baba yangu, karibu Baba, karibu mahali hapa. Roho Mtakatifu karibu, tusaidie kwenye haya masomo. Peke yetu tumenyamaza, peke yetu tumeshindwa, lakini katika wewe tunayaweza mambo yote Bwana. Baba, tunaalika nguvu yako. Asante Bwana, maana uko pamoja na sisi, tukiomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tuko na mwendelezo wa haya masomo. Yamekuwa masomo marefu mengi mengi kidogo. Kipindi chetu cha kwanza, rudisha vita langoni. Kipindi chetu cha pili, roho ya upendeleo. Alafu nirudieni mimi. Leo tuna kitu kingine kinaitwa usiogope. Usiogope. Neno limejitosheleza. Usiogope. Usiogope. Tulikoanza kuanzia rudisha vita langoni, tulikuwa bado na mapambano ya vita ya kumrejesha mtoto wetu wa kiume. Lakini tulipokuja kwenye roho ya upendeleo, tukatamani yale tuliyoyapanda kwa mtoto wetu yaonekane yanamea na yaonekane yanaenda juu na yaonekane yamekuwa ustawi na yaonekane ni faida pia kwa watu wengine. Lakini pia nirudieni mimi, Bwana anasema nirudieni mimi. Huyu mtoto wa kiume ambaye tayari amekuwa na roho ya upendeleo, sasa tukimrudisha kwenye kusudi atakaa na kusimama. Leo tuko na kipengele kingine kinaitwa usiogope. Haya yote nitakwambia ni lini tutakutana kwa habari ya maombi. Usiogope. Usiogope. Neno moja tu, usiogope. Kwa hiyo tutakwenda na vipengele vipengele, Pointi zetu zote zitakuwa zinarudi. Usiogope, usiogope. Bwana yuko upande wako. Bwana yuko upande wako. Amini tu, usiogope. Amini tu, liko tumaini tena. Usiogope. Amini tu, tunashinda na zaidi ya kushinda. Usiogope, mwana wa mfalme Yesu. Amini tu, tunatoka, tunatoka. Ufalme wa ulimwengu wa roho kuutambua mpaka na wewe uwe rohoni. Kusimama ili usaidie kwenye mazingira yako yoyote ambayo yameharibika na kupotea, lazima uanzie rohoni. Uharibifu wowote unaokuja kwenye maisha ya mwanadamu lazima unaanzia rohoni. Kwa hiyo ufalme wa giza umejificha, ndiyo maana tunashambuliwa, ndiyo maana tunashambuliwa. Sasa kwa sababu tunashambuliwa, ni vitu vyao, ni vitu vya siri siri sana ambavyo vimefichika. Ndiyo maana unaona uharibifu umekuwa uharibifu mkubwa mno, kwa sababu utendakazi wa malango ya giza umejificha. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Utendakazi wa malango ya giza umejificha. Kule kule ulikojificha unakuja kutapika mambo mengine, yanakuja sisi sasa kuonekana kwenye hali ya damu na nyama, yanakuwa ni mambo magumu sana, mambo magumu mno. Sijui kama unanielewa, mwana wa mfalme Yesu. Natamani huu mwaka tuyaishi maisha tuliyokusudiwa. Natamani huu mwaka tukutane na watu walio sahihi kwenye maisha yetu. Natamani huu mwaka kila mmoja afanye lile ambalo Bwana wa majeshi amemwamuru alifanye. Hiyo ndo hamu ya moyo wangu. Tusifanye yale maisha ambayo sio ya kwetu. Uhai wetu umefichwa wapi? Maisha yetu yamefichwa wapi? Yamefichwa wapi? Yako gizani. Sasa kule mahali ambako ni gizani, tuwashe taa. Haleluya. Twendeni na taa. Yeye Yesu anasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Yeye ni nuru ya ulimwengu. Unakuta wakati mwingine ninaongea, siongee na wale wa mzaha mzaha, hapana. Naongea na ule mtu aliyechoka, hata yani amekata tamaa kabisa. Hajui hata afanye nini kwenye maisha yake, hajui hata afanye biashara gani ikae, hajui hata analipaje ada ya watoto wake, hajui hata mke anakula nini. Huyo ndo leo naongea naye. Maisha yako yamefichwa, yamefichwa kwenye kilindi, kwenye kilindi cha giza nene. Na hilo giza nene ndo wengi sana limewavaa, wengi sana wanaishi. Ndiyo maana unakuta kwamba mtu asilimia kubwa maisha yake ni ya kuwa ni ya kulalamika. Hata kama ungemfanyia mambo mazuri kiasi gani, hata kama ungemfanya ukamtendea kitu kizuri kiasi gani, yeye maisha yake ni ya kulalamika. Yeye ni maisha yake anakutafutia mabaya tu. Yeye maisha yake anakujengea hoja mbaya tu. Ni nini? Amefichwa kwenye kilindi cha matatizo. Amefichwa kwenye kilindi cha giza. Kuzimu lipo giza kubwa. Na hayo maisha ya giza watu wengi sana tumekuwa tukiishi nayo. Hapana, mimi nimetoka huko. Mimi nimetoka huko. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati wa sasa usipoangalia, utaishi maisha hapa duniani ya shida, utaishi hapa maisha ya duniani ni mateso, wakati baba yako ni mfalme, wakati baba yako anaweza yote, wakati baba yako ni Mungu Jehova. Sasa kutokutambua uzuri wa Mungu kwenye maisha yako, kutokutambua ukubwa wa Mungu kwenye maisha yako, hapo sasa ndo unakutana na kitu kinachoitwa giza nene. Giza nene tunalipata wapi? Giza nene tunalipata kwenye maeneo, nishakwambia toka mwanzo, ofisi yetu inashughulika na watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Tunajua vitu vingi vya kutisha mpaka saa zingine unasema, mimi siku moja nikasema, baba surudi tu. Nilitamani sana Yesu arudi, aje uchukue ulimwengu, Anikute na mimi nipo. Nina safari mimi. Nina safari ya kwenda mbinguni. Nina safari ya kwenda mbinguni. Nina safari ya kwenda kuketi kwenye kile kiti Bwana Yesu anachonisafishia kila siku. Mimi nina safari. Lakini sasa kwenye hii safari yangu, kwenye hii safari yangu imejaa michongoma, imejaa taabu, imejaa shida, imejaa miba mingi. Yaani hii safari, kwenye hii njia ambayo njia ni nyembamba sana, imesongosongwa na miba sana, imesongosongwa na michongoma sana. Hii njia ambayo inaelekea uzimani, ambako natamani niende mahali pale ambako Yesu yupo. Aliniambia kwamba enyi wa Galilaya, msinishangae ninavyoondoka hivi ndivyo nitakavyorudi. Macho yenu yanavyoniona nikitoka yataniona nikirudi, na ninakwenda kuwaandalieni makao mahali niliko mimi na nyinyi muwepo. Haleluya! Liko tumaini kubwa sana. Haleluya, haleluya. Natamani tuyaishi maisha ambayo tumepangiwa na Mungu hapa duniani, tumthibitishe Mungu wetu yeye na nguvu zake hapa duniani, na tukayaishi maisha ya utakatifu zaidi kule mbinguni, mahali anatusafishia nini? Kiti. Utafikaje huko? Ni pagumu, hasa kwenye ulimwengu tulionao leo. Binafsi namuomba Mungu, natamani niende, nisiseme natamani, no, mimi naenda. Toka vipindi vilivyopita nilikwambia safari ya mbinguni ni ya mtu binafsi. Hata wewe nikutie moyo, mtu mwingine asije akaingia akasema kwamba wewe hauendi mbinguni. Ana kipimo gani? Ni Mungu au ni nani? Ni nani? Uangalie moyo wako, angalia roho yako, angalia yale yote Biblia inasema nini, na uache kuyafanya yaliyo mabaya. Usimame na Mungu, uwe na muda wa maombi, uwe na muda wa kufunga, uwe na muda wa lile na lile, uwe na muda wa kualika uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Maisha ya kiroho anayajua mwanadamu mwenyewe. Wewe na Mungu ndio unajua maisha yako. Mimi na Mungu najua maisha yangu. Ndiyo maana nasema mimi na safari ya kuingia mbinguni. Mimi Glory nina safari ya kuingia mbinguni. Baada ya dhiki, baada ya tabu, baada ya shida, baada ya misukumo ya hapa na pale, nitapewa taji lisiloharibika. Siogopi. Duniani tunapita, tunapita wapendwa wangu. Tusikulane na kuumana. Tunapita. Sisi ni wapitaji. Dunia hii Biblia inaniambia itakunjwa kama karatasi, kama karatasi. Tuko kwenye eneo la giza. Wakati huu tunaogelea kwenye shida ya giza, giza nene, giza limepanda. Sasa kale kanjia kakuelekea uzimani ni kadogo, ni kembamba, kamejaa michongoma, kamejaa huku na huku, ni changamoto kwa kweli. Ukipita hivi mchongoma unakugusa. Ukigeuka kwenye ubavu huu mchongoma unakugusa. Ukigeuka hapa mchongoma unakugusa. Ile njia ni nyembamba sana inayoelekea uzimani, sio njia ya lele mama. Heri ya wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Mungu. Ndio maana narudi kwenye pointi yangu, hili giza tufanye nini kulitoa hili giza? Tuendelea kunifuatilia Mwalimu Glorimina kwenye masomo haya ya ukombozi. Yesu ni nuru. Hili giza ni giza kubwa. Hili giza ni giza lilojaa shida. Hili giza ni giza lilojaa taabu. Hili giza ni giza kweli kweli. Inatosha. Ile miaka niliyoishi na watoto wa design hiyo inatosha kabisa mimi kuja hapa mezani na kukueleza kitu. Hakika na utanielewa. Mtoto mmoja akaniambia hivi, kuna giza, yani lile giza wanalitengeneza. Sasa baada ya kulitengeneza lile giza, kinachofuata hapo huwa ni nini? Lile giza wanalituma kwa mtu. Kwa hiyo wanatengeneza kitu kama tufe, kama kitufe. Lakini kile kitufe kinakuwa ni giza. Wanakiandaa, wanaweka na sadaka pale. Sadaka ya nini mimi sijui. Wakishaandaa sadaka yao, wanakitengeneza kile kitufe. Baada ya kukitengeneza tu, Wanakiatamia, wana mfungo kavu wa siku 7, hawali hawanywi siku 7. Mwana wa mfalme Yesu, amka usinziae. Yesu ana haja na wewe leo, uamke tu. Amka, amka. Mambo ya rohoni ni magumu mno. Kwenye ulimwengu wa roho kumechacha, na hatuwezi kitu bila kuupangua ulimwengu wa roho. Tuje kwenye maisha ya kawaida ya ulimwengu wa damu na nyama, sisi hatutaweza, hatutaweza. Yesu ana haja na wewe leo, anakuambia usiogope. Haleluya! Leo anakuambia usiogope. Mungu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wanapoatamia kwenye maombi, maombi ya siku 7, wanaatamia, wamebeba na kile kitufe, wameweka hapo na sadaka zao. Unajua ni kwamba tu kwa haki ya binadamu, lakini ingekuwa vipi? Yani ungekuwa unaona watoto wakieleza vitu, unaweza ukaanza kulia na macho yako yakakataa kukauka kabisa, vile ambavyo kuzimu imemeza watoto. Na saa zingine ni mtoto wako uko nayo nyumbani kwake, wewe unasema mwanangu ameenda Sunday school, wewe unasema mwanangu ameenda wapi na wapi, kumbe tayari mwanao alishaacha njia ya kimungu muda mrefu. Tayari mwanao alishaacha muda sana, kitambo kitambo sana alishaacha njia ya kimungu. Ameamua kutembea kwenye matembeleo yake, ameamua kutembea kwenye vitu vyake. Amekutana na mwinjilisti, amemshuhudia. Amekutana na mtu, amemmeza na muishi. Kwa hata mzazi ukisema namna gani vipi, hawezi kukuelewa. Anajua yule anayemuelewa. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Wewe baba, wewe mama, unapokuwa na mtoto wako, hebu chunguza sana. Wacha nikupe homework nyingine. Japo haya masomo yanakuja kwa upana zaidi kwa habari ya mtoto. Kwa habari ya mtoto yako njiani, masomo yako yakiwa Roho Mtakatifu ameendelea kutuambia kwamba tutafanya nini kwa habari ya hayo mafundisho. Nikupe kazi moja. Baba yangu, mamangu, uko hapo nyumbani na mtoto wako. Unamtuma sasa hivi, mwanangu, nenda shuleni. Mimi nasafiri, nimeshalipa hela ya tuition likizo hii, nenda tuition. Mama, unafunga begi lako unasafiri. Ukirudi mwalimu unaenda kumuuliza, mwalimu, mwanangu alikuja tuition? Mama, mtoto wako alikuja siku moja tu. Huyo huyo mtoto unakuja kumwambia, mwanangu, tafadhali nakuomba leo utapika mboga hii na hii na hii na hii na chakula hiki. Okay, mimi natoka mara moja naenda mjini. Nikirudi nikute chakula tayari kwa sababu nakuja na wageni. Anakwambia sawa mama, tena kwa haraka haraka. Sawa mama, hamna shida, nitafanya hivyo. Mtoto huyo huyo ukirudi hamna chochote kile ambacho kimefanyika. Vile ambavyo hakuenda tuition na umerudi hujafanya chochote kwake. Amekuja tena umemwambia kwamba apike chakula, umekuta hajapika chakula na huna chochote kile cha kusema, utabakia kutukana tukana tu na matusi hayajengi mtoto hata siku moja. Na hata kile kiboko cha kupitiliza bado sio jibu. Mtoto huyo huyo, mwanangu, mimi naenda kanisani. Wewe ukitoka shule leo, ninaomba chukua hizi hapa nguo, fua baadhi ya nguo kidogo, fanya lile, fanya lile, fanya lile. Sawa mwanangu? Ndio mama. Wewe unaenda kanisani. Ukija unakuta amelala usingizi mzito, hajafanya chochote, na hana mpango wa kukusikiliza, na hana mawazo ya kukusikiliza. Unajua huyo mtoto ni nini? Moja kwa moja huyo mtoto ana maagizo ya aina mbili. Wewe unamwagiza kama baba, kama mama, kama kaka, kama dada, kama jirani, kama mtu yoyote yule ambaye unakaa naye hapo hapo nyumbani kwako, unamwagiza. Hawezi kukusikiliza yale unayomwagiza kwa sababu ana mtu mwingine anayemsikiliza anasema nini. Ni hatua moja kwa moja ya kujua huenda huyu mtoto akawa kwenye mtandao wa giza. Anza kushtuka. Anza kutafuta msaada wa huyu mtoto ili yafichuke yale yaliyojificha, kwa sababu mtandao wa giza ni wasiri sana.
Walimu wawili hamuwezi mkafundisha mtoto mmoja kwa dakika moja na akaelewa. Wewe ni mwalimu wake kwa wakati ule, lakini kuna mtu mwingine ambaye ni mwalimu wake ambaye ndo mkuu wa giza wa huko, tayari anamfundisha huyu mtoto. Hata walimu wa shule za msingi na sekondari, kamateni hiyo. Unaona unamfundisha kila siku mtoto somo hilo moja, hakuelewi. Anaye mwalimu mwingine ambaye akimfundisha anaelewa, anaelewa vizuri. Kwa hiyo mtoto nyumbani akiwa na walimu wawili, wewe mzazi ni mwalimu na kule nje kuna mwalimu, lazima yule wa nje atafaulu kuliko wewe wa ndani. Jiandae, hayo masomo yanakuja, nimekupatia kionjo tu. Giza, huyu mtu anatengeneza giza, na hili giza analolitengeneza, anatengeneza giza kubwa, anatengeneza giza nono, anatengeneza giza ambalo kwa kweli ni changamoto. Sasa ili giza ameliatamia. Kumbuka wana siku 7 za maombi, ni kufunga kavu. Hata kama huyo mtu pengine labda ni ndugu yako unaishi naye nyumbani, lakini yuko kwenye chama cha giza, anakuambia mam, mimi niko kwenye maombi. Wao unasema sawa, mwanangu yuko kwenye maombi. Uuliza ni maombi ya aina gani? Yako maombi ya aina mbili. Yako maombi ya Mungu Jehova, yako maombi ya Lucifer. Tena kule kwa Lucifer unafungishwa kwa nguvu. Sasa akishatamia anakuja sasa siku ile ya 7 tayari ndo wameshajua kwamba wanakuja kumpatia nani, kwamba wanakuja kumpiga nani, kwamba inakuja kuishia kwa nani. Umeona? Sasa watakapokuja sasa na lile giza moja kwa moja, mfano sasa labda nitolee tu mfano, samahani, labda ni Samueli. Wamemlenga Samueli na lile giza. Sasa watakapokuja kutupa kile kitufe, umelala Samueli, unaota ndoto, kile kitufe kinakuja kupiga kifua. Kikipiga kifua namna hii, kinaingia mpaka ndani, kinazama, kinaishia humo. Alafu ukishtuka kwenye ile ndoto unasema kwamba oh jamani, oh jamani, nilikuwa naota ndoto, kuna kitufe kimeishia wapi? Kimeishia. Hiyo ni giza. Hakuna kitu ambacho utafanya ukaeleweka. Hakuna. Hakuna mwana wa mfalme Yesu. Hakuna. Hakuna kitu utafanya kikaeleweka, hapana. Hakuna kazi utaifanya ikakupatia matokeo, hakuna. Liko giza limeingia pale. Umemezeshwa giza kwenye ulimwengu wa roho. Maisha yako yanabadilika kuanzia hiyo. Kuanzia hapo tayari ndoa yako inaanza kuingia giza, kwa sababu wamezamisha kitufe hapa kwenye kifua chako. Hivyo wewe unatembea na giza. Ukienda sokoni wewe ni giza, ukipanda daladala wewe ni giza, ukipanda toyo wewe ni giza, ukienda ofisi hii wewe ni giza. Umemeza kitufe cha giza. Mwaka fulani nililogo huo uchawi wa giza, nikawa na changamoto na makonda wa haisi. Hey, nilicheza hiyo kipito cha miaka 3 cha makonda dereva haisi, mpaka nikawa naogopa kupanda haisi, naogopa kupanda basi, naogopa kwenda mikoani kwenye huduma, naogopa. Nimepigwa kiparalaizi cha weusi. Lakini sasa yani ule uchawi niliogongewa hapo ni kwa habari ya makonda tu. Unajua konda anakusemesha vibaya mpaka kiasi kwamba dereva anageuka anasema, jamani, huyu dada mbona hata alikuwa haongei? Kwa nini unamvaa namna hiyo? Nikasema kuna wakati nikawa nalazimika kutembea, sitaki kupanda haisi. Na ukisimama barabarani, haisi yoyote ikija lazima isimame. Watakubembeleza sana upande. Jamani, dada kwa Molombo, sijui ni wapi, ni wapi, ni unapanda. Panda sasa. Yaani kama hata kutukana ukiwa kwenye haisi, wakati unashuka hutakwepa. Siku moja nimetoka Ilboru napanda kwa wale wenyeji wa hapa Arusha, nimepanda haisi tena amenikuta nimesimama. Leo nikasema sitaki kutukana na makonda, sitaki. Nikasimama barabarani pale pale Ilboru. Haisi kapita hii hapa. Dada Kilombero. Nikaambia hapana, naenda Mennonite, kanisa la Mennonite, tulikuwa tunafanya mazoezi hapo. Naenda kanisa la Mennonite. Ah, Mennonite hatushuki. Nikamwambia unashuka wapi?
Nashusha stendi ndogo, nikamwambia sawa, utanishushia hapo, mimi nitashuka kwa mguu kwenda, lakini usinipitize Kilombero. Tukakubaliana vizuri. Tumefika mahali pa kunishusha, amegoma kunishusha. Nikamwambia kaka nishushe, mimi nashuka hapa. Akagoma, ananipitiliza mpaka Kilombero. Nikamwambia kaka hapana. Dereva akasimamisha mahali ambako sio penyewe, mimi nikashuka. Ile kitendo nashuka, yaani yule konda aliniangalia amekasirika, akaniambia lione kwanza ulivyokuwa libaya la sura, ndio maana limevaa gauni ndefu kama linaenda kuoga. Kumbe kuna gauni ndefu ya kwenda kuogea. Unajua, niligeuka nikamtizama, nikashika ule mlango wa aisi, nikasema kaka, hayo yote ni maneno yako tu. Haya, ulitaka nivae gauni gani? Hii gauni yangu wewe imekukera nini? Paka baadaye kuja kujua yule konda akaanza kulia, akaanza kulia kabisa machozi. Dereva kamwambia shida ni nini? Si nini dada, kwani kuna shida gani? Mimi si ningeenda kumshushia Kilombe, ndio maana lina gauni ndefu kama linaenda kuoga. Ongea maneno yote, mimi nishashuka. Lakini shida ninaijua. Niliwahi kuota ndoto ya aina gani? Nimemeza kitufe cha aina gani? Hakuna kitu nisimame hapa mwana wa Mungu nikupe haya maarifa bila mimi kuyapitia. Hapana. Bwana alinipitisha huko kwanza. Bwana alinitengeneza kwanza. Bwana akanipa uvumilivu ndani ya miaka 3. Ni mtu wa kutukanwa tu nikipanda kwenye gari, ni mtu wa kutukanwa tu nikipanda kwenye haisi au kosta, popote pale nitakapokwenda, yani nijue kwamba nina changamoto sana na nini na konda. Nikaja nikagundua kwamba hili sio jambo la kawaida. Hapana. Ndo nikakumbuka mwaka nilipoota ndoto, giza limetumwa, limekuja kama kakiduara, alafu likaja likazama ndani yangu. Oh, sawa. Nikasema kumbe vita sio vya kwetu bali ni vya Bwana. Na apiganaye na mimi anapigana na Bwana, na apiganaye na Bwana atapondwa kabisa. Haleluya, atapondwa kabisa. Mungu asifiwe sana. Apiganaye na mimi anapigana na Bwana, apiganaye na Bwana atapondwa kabisa. Hivyo giza linapomtanda mtu hataenda mahali akawa na kibali. Huwezi kwenda mahali kama unatembea kwenye aina fulani ya giza kwenye ulimwengu wa roho. Hapana, huwezi kusurvive katika chochote. Haiwezi kukupatia neema hata ya upendeleo, neema ya kupendwa hamna, kwa sababu giza limesimama kwako. Hasa haya magiza, watu wengi sana wameishi kwenye hayo magiza, vijana wengi sana wameishi kwenye hayo magiza, na hilo giza 100% ni giza lililotoka kuzimu. Ni giza ambalo huwa wanadanganyanaga kwamba wanatuweza sisi wana wa Mungu. Hawajui kwamba sisi ni watoto wa kifalme. Hawajui kwamba sisi ni wababe na zaidi ya ubabe. Hawajui kwamba tunaye Yesu, tumehakikisha jemedali wetu, lazima tushinde vita. Haleluya. Kwa hiyo haya magiza yao wanaoyatengeneza na mifungo mikubwa yameharibu mifumo ya maisha ya kibinadamu, yameharibu hata kazi yako, yameharibu mwana wako, yameharibu kwa sababu ni giza. Unamuona, unajiona uko sawa, lakini unaonekana ni giza. Mfano, nilikuwa najiona niko sawa, lakini kila nikienda makonda wote wa haisi kwangu mimi kwao ni mbaya tu. Makonda wa magari makubwa mimi ni mbaya tu. Sisemi nacho, imagine mtu simjui, nimepanda tu gari lake, lakini kwa nini ninaposhuka nisinikizie na matusi? Kuna kitu ambacho niko nacho, yeye ni halali yake. Kwa hiyo mimi ninatembea na kitu ambacho ni cha kwake, ndio maana ananishangaa. Wacha nikwambie kitu, mwana wa mfalme Yesu. Mungu akupe neema ya kuelewa utendakazi wa malango ya giza na ukaamua kujichomoa mwenyewe. Mungu akupe neema, mwana wa mfalme Yesu. Kweli akupe neema, vinginevyo utaishi kwenye hii shida Ukikosa amani kila panapoitwa leo, unafanya kazi hii unafukuzwa, unafungua biashara hii inakufa, unafanya lile linaharibika, unafanya lile linaharibika. Uko na giza, unatembea na giza, unatembea huko kweusi kabisa, kazi zako ni nyeusi kabisa. Wewe ni fundi wa kujenga, lakini hata siku moja huwezi kuitwa kwenye kazi. Utaitwaje na wewe una giza? Yule mwenye kazi ana nuru, lakini wewe una giza, na hilo giza limekuja limechimbiwa usiku na likatolewa na sadaka, na ukaishi na giza. Wengi ambao waliishi na giza, huwezi ukawa na matokeo mazuri kwenye maisha ya kawaida. Jamani, hapa duniani utaishi kwenye maisha ya shida sana, wakati hakuna sababu. Wewe ni mwana wa kifalme, ulikuja kwa pumzi ya Mungu, na vitu vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya Mungu. Wewe umeenda wapi? Nguvu za giza zimekutime, nguvu za giza zimetengeneza giza na jina lake ni nguvu za giza. Wameweka makao kwenye maisha yako, wameweka makao kwenye moyo wako, wameweka makao kwenye kila kitu. Umeona eh? Kwa hiyo yamekuwa hayo ndo maisha, yamekuwa hayo ndo maisha. Lakini leo nataka nikueleze jambo moja. Somo letu linasema usiogope, usiogope, usiogope. Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Usiogope, nisiogope. Mungu akiwa upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Hakuna ambaye atakayesimama juu yangu. Mungu akiwa upande wako, hakuna atakayesimama upande wako. Hebu angalia ile Zaburi ya 27. Zaburi ya 27. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Tarudia. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Nuru ni Yesu. Daudi anasema Bwana ni ngome yangu, Bwana ni nuru yangu tena na ngome yangu. Ngome ni kitu ambacho kinakukinga, kinakukinga usije ukaangukia kwenye maji machafu. Bwana ni nuru yangu, yeye Bwana ni nuru. Kwa hiyo kwa wewe ambao unaishi na shida ya dimbwi la giza, nenda na huu mstari wa Biblia, sema Bwana ni nuru yangu, Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, nimhofu nani? Ukitembea na huo mstari, ukitembea na huo mstari, hiyo hali ya hilo giza ambalo naliona, ule uchawi wa lile giza ambalo limeua biashara yako, limeua watoto wako, limeua ndoa yako, limeua kampuni zako. Maana giza ndo linalokuja kuleta mauti. Mauti haiwezi kuingia mahali bila giza. Lazima giza lianze, alafu ndo mauti ije nyuma. Yani giza linapokuja linakukosesha amani. Giza linapokuja anakuwa ni mwalimu wa kukushawishi. Anakushawishi, acha tu hii biashara, si unaona hakuna wateja, acha tu hii biashara, funga tu hii shule, si unaona hakuna wateja, si unaona hakuna lile na lile, wewe funga tu, achana na hii. Wacha nikwambie mwana wa mfalme Yesu, Yesu anaweza yote. Yesu ni jemedari yote wetu kwetu sisi, yeye ni jemedari wa vita. Usiogope, usiogope, usiogope. Leo Bwana anakuambia kwamba usiogope, usiogope. Huyu giza yeye ni mwalimu. Ndani ya ualimu wake anasimama akikushuhudia na kuambia kwamba sikiliza, hapa hutaweza kulima hili shamba, hutaweza kufanya hii kazi, hutaweza kusoma haya masomo, hutaweza kufanya lile na lile, hutaweza kushoto na kulia, hutaweza, hutaweza, hutaweza. Giza anakuwa ni mwalimu. Lakini ukishagundua una hayo mambo, una hiyo roho, nimekwambia hiyo roho inakuja kwa maandalizi. Walioituma hiyo roho walifunga, waliotuma hiyo roho hawakula hawakunywa siku 7, waliotuma hiyo roho wametoa na sadaka yao. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba baada ya kuja kuharibu maisha yako tayari watakuwa ni sehemu ya kukuvuna wewe. Wakakufanya nini? Hapa sasa ndo hata mimi huwa najiuliza, Wakakufanye nini? Lakini tayari watakuwa wameshakuharibia kila kitu. Giza limeingia kwenye maisha yako, giza limeingia kwa wana wako, giza limeingia pale na pale, giza limeingia, limetanda. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Lakini sasa ukishagundua biashara yangu imeingia giza, wewe nenda mbele za Mungu na hii Zaburi ya 27, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, ni mhofu nani? Ni mhofu. Utakapowaonyesha wewe ni mbabe, ukamthibitisha Yesu wako na nguvu zake kwamba yeye anaweza, yule ni wa kubweka bweka tu, anaondoka, anasimama pembeni, anakupisha mwana wa kifalme. Unapita wewe kama mwana wa kifalme, wewe na biashara zako, wewe na elimu yako, wewe na masters yako, wewe na kila kitu ambacho ulikuwa unaona kwamba ukiwezi. Ukishasema tu Bwana ni ngome, ni nuru yangu, Bwana ni nuru yangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru, Bwana ni nuru, Bwana ni nuru. Ukaanza kuimba huo wimbo, unasema Bwana ni nuru kwenye kazi yangu. Umefika hapo ofisini kwako, unashika kompyuta zako, unasema Bwana ni nuru yangu, Bwana ni nuru. Wacha nikwambie, utaishi maisha ya ushindi mno chini ya jua hili. Utaishi maisha ya kumngoja Bwana katika utele, sio katika kupungua, katika utele. Haleluya! Usiogope mchawi. Please nakuomba, mchawi ni nini? Ni nini? Ni takataka ukanyagwa huko. Ni nini? Weka chini ya unyao wako, msete chini ya unyao wako, mwambie wewe uko chini ya unyao wangu, hutagusa biashara zangu, hutagusa watoto wangu, hutagusa 1 2 3. Mweke chini ya unyao wako. Weka chini ya unyao wako. Ukimwacha akapata nafasi, ndio maana unaona kwamba fulani ameibiwa nyota, fulani ameibiwa lile, fulani ameibiwa, unabakia kuwa kopo tu. Hapana, hujaletwa duniani wewe uwe kopo. No, hapana, nimekataa. Nimekataa Kiswahili, nimekataa Kiingereza, nimesema no, nimekataa Kisukuma, nimesema ntohogete, nimekataa Kigogo, nimesema msina. Hamna, haiwezekani. Hujaletwa duniani kwa sala. Hapana, hapana, hapana. Wewe mwanamke mwenzangu, hujaletwa kuwa golikipa kwa mme wako. Golikipa tumekaa kila siku limatonya. Asubuhi naomba hela ya chai, mchana naomba hela ya nini, saa ngapi? Anachoka na mtoto wa watu. Kwani ushaambiwa ni msichana wa kazi, ni mvulana wa kazi kwako? Wewe sio mvulana wa kazi kwako. Huo umatonya ulio nao, hiyo hali ya kuto kujishughulisha katika chochote, umekaa kangu. Jamani, kweli yawezekana wenzetu wa zamani walikuwa wanakaa hivi, lakini sisi kwa karne hii maisha yalivyopanda hivi. Juzi nimeenda sokoni na 10,000 nikarudi, nilisikia hasira na yani naning'iniza hivi kamfuko kama mambo poa, hata akajaja, nikataka nikatupe, maana hakana hata uzito kwangu. 10,000 imeenda. Leo umekaa limatonya tu nyumbani. Alafu unaona vizuri tu, mimi ni mke wa mtu. Ndugu yangu, umefungwa. Hicho ni kifungo. Fungua duka lako hapo. Umefungwa. Mungu atusaidie sana wanawake. Ndiyo maana kwenye vikao vya umbea upo. Ndiyo maana unaangalia tu sasa hivi ni saa ngapi, wenzako wako busy na kazi, unaenda kutafuta maneno kwa mtu. Kutaka nini? Huna kazi. Ungekuwa na kazi kama mimi Mwalimu Glory, kazi zinavyonielemea, yani zinanielemea, sijui uje unisaidie na zingine ili ukose muda wa umbea. Lakini hicho ni kifungo. Hicho ni kifungo. Kuna mtu amekutupia giza. Kuna mtu amechukua maisha yako, ametoa ile hali ya bidii yako ya kazi, akachukua kitufe cha giza, akakizamisha kwenye moyo wako, akakizamisha kwenye kifua chako, ukaanza kutembea ule mtembeleo wa mateso, ule mtembeleo wa kila siku hauna kazi, ni kwa sababu unaishi na giza. Haya, wale wote ambao mnaishi na magiza, hebu jikague mwenyewe. Wewe unayenisikiliza, wewe ndo naongea na wewe. Hebu jikague. Unakuta kwamba ulikuwa na kibali sana kila eneo, kila eneo. Ghafla watu wanakukimbia, Ghafla usikie tena kwenda kazini. Mwalimu Giza ameingia. Mwalimu Giza ameweka makao. Mwalimu Giza ametamalaki kwako. Utakuta kwamba ulikuwa unafanya lile na lile, lile na lile, na tena miguu yako imechangamka, na tena unatembea na Mungu, na tena unafanya biashara na Mungu. Mwanamke umebeba beseni la nyanya, lakini uko na Mungu. Umetembea na beseni la parachichi, unaimba barabarani, parachichi we, parachichi we, lakini huko una parachichi na Mungu. Wewe lazima utashinda. Haleluya, lazima utashinda. Wale wanawake ambao hawana kazi, naomba niongee na wewe mwanaume ambao umemzuia mke wako kufanya kazi, ila ukiondoka tu wewe hujui. Kaa chini mimi nikwambie tabia zao. Kaa chini nikwambie, si umemzuia kwenda kufanya kazi? Si umeona akienda kufanya kazi kule ataibiwa? Si umeona akiajiriwa pale ataibiwa, yuko nyumbani? Kaa sasa hapo mimi nikwambie yanayoendeleaga hapo nyumbani. Yanaendelea mambo makubwa. Mwanamke anakuwa hana kazi, ana kazi ya kwenda kutafuta taarifa za habari kwenye nyumba za watu. Anajua kila chumba cha mtu, hiki kina TV, hiki hakina TV, huyu jana alipigwa na mume wake, huyu sijui kwa, anajua taarifa zote za kijiji kizima. Lakini angekuwa anafanya kazi, huo muda anaupata wapi jamani? Maana mimi huwa narudi nimechoka, nimechoka. Huo muda anaupata wapi? Anaupata wapi? Yote hayo ametupiwa giza. Yote hayo anaishi na giza. Hayo maisha yote anaishi na giza. Giza limemkamata, limemmeza. Giza limekamata mpaka elimu za wana wako. Giza limekamata, na giza linazaa mauti. Usilifurahie giza. Giza linazaa mauti. Hatima yoyote ndoa inavunjika. Hatima yote mtoto anaacha shule. Hatima yote mtu anakufa katika hali ya damu na nyama. Hatima yoyote magonjwa yanainuka. Giza. Hebu jikague. Nataka tuingie kwenye maombi kwa habari ya giza. Hebu jikague, mwana wa mfalme Yesu. Yesu ana haja na wewe. Yesu anasema katika Zaburi, Daudi anasema Zaburi 27, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Pita kwenye ofisi yako na nuru. Sema Bwana ni nuru yangu. Kamata kompyuta yako. Sema Bwana ni nuru yangu. Nenda kwenye ofisi hii. Sema Bwana ni nuru yangu. Nenda kwenye kampuni yako. Sema hii kampuni Bwana ni nuru yangu. Haleluya, haleluya. Nenda kwenye gari lako ukasema hili gari Bwana ni nuru yangu. Nenda shuleni kwenye masomo yako ukaseme Baba, haya masomo Bwana ni nuru yangu. Nenda kwenye biashara ndogo ndogo, nenda ukaseme Bwana ni nuru yangu, Bwana ni nuru yangu. He, utakaposema Bwana ni nuru, ni nuru, ni nuru, nuru inaanza kuingia taratibu, nuru inaanza kuingia taratibu. Kwenye ile taratibu ya nuru, giza linaondoka, giza linaanza kutoka, giza linaanza kukimbia. Wewe hauna wimbo mwingine, unaungana na Daudi na kusema Bwana ni nuru yangu, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, ni muhofu nani? Ni muhofu nani? Bwana ni ngome yangu. Bwana ni ngome yangu. Ukiingia huku umeshikilia watoto wako, unasema Bwana ni ngome yangu na wokovu wangu, ni muhofu nani? Wanangu hata wakienda mashuleni, nimewazingira na ngome, ngome takatifu ya Yesu. Yesu ni ngome yangu, Yesu ni ngome yangu. Utaona mwana mfalme Yesu, nuru inaanza kuingia. Moyo wako ulikuwa umemchukia sana mumeo, moyo wako ulikuwa umemchukia sana mkeo, moyo wako ulikuwa umechukia sana watoto wako, moyo wako ulikuwa umechukia sana wafanyakazi wenzako kwenye hiyo idara mahali mlipo, ukawa umewachukia sana, ukawa umewachukia sana. Hilo ni giza. Giza liliingia likaweka chuki. Sasa nuru inapoanza kupenya, unaona uwepo wa Mungu unateremka, unaona nguvu ya Mungu inateremka, hatimaye giza linajisepea, giza linaondoka. Giza linaondoka. Tuangalie mstari wa pili.
Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu wakajikwaa wakaanguka. Nuru inapokuja, watenda mabaya wanakuja, wambea wanakuja, wasoma nyota wanakuja, waganga wa kienyeji wanakuja, sijui watu gani wanakuja ili wakule nyama yako, kwa sababu ile nuru ambaye ni Yesu uko naye, unatembea naye. Haleluya! Uko naye, unavuka naye, unashangaa wanajikwaa, wanaanguka, maana wewe ni miali ya moto. Haleluya! Wewe ni miali ya moto, Bwana sifiwe. Mimi ni miali ya moto, Bwana sifiwe. Wewe ni miali ya moto, Bwana sifiwe. Watoto wako ni miali ya moto, Bwana sifiwe. Ofisi yako ni miali ya moto. Watenda mabaya wanapokujia lazima wanaanguka. Mstari wa 3. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapotokea, hata hapo nitamtumainia. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Bwana ni nuru yangu, moyo wangu hautaogopa. Yaani mimi ningekuwa naogopa vita, leo hii usingeniona kwenye hizi kamera. Leo hii usingenisikiliza kabisa kwenye hizi kamera. Usingeona kabisa. Wala hata historia ya maisha yangu ingekuwa ilishaondoka. Ilishaondoka kabisa. Vile ambavyo shetani anavyoniwinda, vile ambavyo kuzimu inavyoniangalia, hainiwezi. Mimi ni miali ya moto. Mimi ni miali ya, siogopi vimbwengu, siogopi vituko, siogopi chochote. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemedali wangu ninashinda vita. Mimi na uzao wa mwanamke, mimi na watoto wa kiume, maana vijiwe vyote vya bangi vinaporomoshwa vyote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sisi na watoto wetu wa kiume, sisi tunapiga hatua, tunaenda. Eti ushoga ushoga, shetani na maushoga yake kwenda zake huko. Sisi hatuna habari na watoto wetu mashoga. Nini maana ya shoga? Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nini maana yake? Shetani na mambo yako na maulevi, umewafanya watoto wa kiume wamekuwa kama wanaenda kama wanarudi, hata haeleweki kama anaenda, hata haeleweki kama saa imefika. Atukuzwe mwana wa Adamu. Bwana na haja na watoto wa kiume kurudisha lile kusudi, kusudi la Musa. Musa alipotoka anaelekea alikoenda kuelekea kule, akakutana na kina Zipora kule. Baadaye Bwana akarudisha, akamwambia Musa rudi, Musa rudi, Musa rudi. Musa anasema Bwana, mimi natetemeka, mimi siwezi, nirudi nikase. Akamwambia nenda, kuna Haruni kule, kamweleze, nenda kawalete wana wa Israeli. Ndo tunataka leo kina Musa watoto wetu warejee, bangi ziwakimbie, ulevi uwakimbie, uvuta bangi wote uishe, ushoga wote hatutaki, mateso na mavurugu yote kwa watoto wa kiume hatutaki, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi ni mlinzi kuta za Yerusalemu, wewe ni mlinzi kuta za Yerusalemu. Mimi nikalinda wana wangu na majirani zangu wote, watoto wa kiume, na popote pale nikapita nikawa mtu ninayezungumza sana kwa habari ya mtoto wa kiume. Na wewe mama ukalinda wana wako, na wewe bibi ukalinda wajukuu zako na wana wako. Tunavuka, lazima turejeshe giza lichomoke. Giza unachomoka, yani hapa unachomoka, si kesho, si kesho kutwa. Giza unachomoka leo. Anza kufungasha vitu vyako, ondoka. Sisi hatukuhitaji, tumechoka. Bwana ni nuru yangu na ngome yangu, ni mhofu nani? Nyimbo zilianza kuimbwa, sitaogopa jeshi lijapojipa. Unaogopa nini? Nikuulize, eti unaogopa nini? Nani anakuogopesha? Nani anakutisha? Jeshi lijapojipanga kupigana nami, hata hapo sitaogopa. Sitaogopa. Haleluya, sitaogopa. Jeshi lijipanga litakavyoweza kujipanga. Unafikiri kwa nini Daudi anasema kwamba hataogopa? Ameanza na Bwana ni nuru yangu, Bwana ni nuru yangu. Haleluya, Bwana ni nuru yangu. Nuru imeingia. Sasa kazi ya nuru ndo haya yanayoendelea. Mstari wa 3, jeshi lijapojipanga kupigana nami, Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa vita vijapotokea, hata hapo nitakutumainia. Mstari wa 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolifuata, nikae nyumbani mwa. Ni hiyo tu. Umeona, ameenda akamsifu Mungu, maadui wameaibika, lakini kumbe Daudi anataka kukaa. Neno moja tu analitaka, akae nyumbani mwa Bwana. Naomba na wewe uje ukae nyumbani mwa Bwana. Mimi binafsi nimekaa nyumbani mwa Bwana, ninausimulia uzuri wake, ninasimulia matamu ya Kristo, ninasimulia uzuri wa Mungu Jehova. Nimekaa nyumbani mwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Nione maajabu yake, nione na sheria yake, ya kwamba Bwana ananifundisha na zaidi ya kunifundisha. Haleluya, haleluya. Mungu wetu asifiwe sana. Usiogope, usiogope. Na kuomba usiogope. Usiogope na hali unayoiona sasa ya mtoto wako. Usiogope na kufukuzwa kwako kazi. Ni giza. Unamuona mtoto wako ameshindwa kabisa, ni giza. Unamuona mtoto wako yuko kwenye, ni giza. Sieti, ni giza. Ndio maana unamuona yuko huko, ni giza. Mwana wa mfalme Yesu ni giza. Lakini Bwana ni nuru yangu. Tembea na huo mstari. Bwana ni nuru yangu. Haleluya, haleluya. Usiogope. Kwenye Isaya 43, kwenye Isaya 43, usiache kuwa na daftari lako na kalamu yako na Biblia yako. Isaya 43 mstari wa 5. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Usiogope. Kwa habari ya uzao wako, Bwana ameahidi kuwaita tena. Bwana ameahidi kuwaita tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Usiogope. Kwenye hichi kipengele niongee na watumishi wenzangu, msiogope. Tunapita kwenye wakati mgumu sana, usiogope. Tunapita kwenye giza nene, Bwana ni nuru yetu. Haleluya. Bwana ni nuru yetu. Bwana asifiwe sana. Tunapita kwenye eneo la kusongwa songwa miba na michongoma, usiogope. Angalia leo unavyotiwa moyo kutoka kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 5. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, ni pamoja nawe. Ina maana Mungu yuko na sisi, anatembea na sisi, anatuambia tusiogope. Usiogope mwana wa mfalme Yesu. Nguvu ya Mungu ni ajabu sana kwenye maisha yetu. Usiogope mwana wa mfalme Yesu, liko tumaini la uzima tena. Usiogope, Bwana ana haja na wewe. Usiogope, yeye ni nuru ya ulimwengu. Usiogope, usiogope. Tena amesema ataleta wana wako, ataleta wana wetu tena, tutarejeshewa tena vile vilivyopotea. Mimi ni muhanga kwenye ile eneo la kurudisha vita langoni. Mimi ni muhanga kwenye ile eneo la roho ya upendeleo. Mimi ni muhanga kwenye hichi kipengele cha nirudieni mimi. Mimi ni muhanga kwenye hichi kipengele kinachosema usiogope. Kwa hiyo maombi yatakapopangwa, muda sio mrefu utasikia hicho kipengele na tarehe ambayo tayari tutakuita kwenye maombi. Mwalimu Glorimina atakuwa hapo kwenye maombi kwa habari ya haya mambo sasa yanayoendelea. Ni muhanga, sio kwamba nimefika, hapana. Na mimi nitakuwa kwenye mfungo, na mimi natamani sana kurudisha vita langoni. Angalieni sasa vile tunavyopewa matumaini tena. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazini, toa, nayo Kush usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba nimemfanya Pointi yangu iko kwenye mstari wa 5. Mungu anaiamrisha Kushi isizuie. Wana wetu wanarejeshwa. Haya mambo ni ya matengenezo kwenye ulimwengu wa roho. Twendeni tuwarudishe watoto wetu tena. Twendeni turudishe kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Twendeni hapa tuliposimama sio mahali petu. Hapa tuliposimama sio tumeamliwa kukaa hapa. Kwenye hii nchi ya magonjwa sio nchi yetu. Kwenye nchi ya umaskini sio nchi yetu. Kwenye nchi ya kukataliwa sio nchi yetu. Bwana ana haja na sisi ili awalete watoto wetu kutoka huko na kule, na ataiamrisha Kushi isizuie. Hakuna wa kuzuia wana wetu, hakuna wa kuzuia biashara zetu, hakuna wa kuzuia chochote kile ambacho Mungu wa mbinguni ametuamrisha ili tuwe nacho, hakitazuiliwa. Njoo mwana wa mfalme Yesu. Haleluya. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana haja na wewe. Bwana anakutaka akutumie kama apendavyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Uko mlango umefunguliwa katika Isaya 60 mstari wa 11. Malango yako yawe wazi. Malango yako yawe wazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Malango yawe wazi. Usiku na mchana yasifungwe. Unashangaa, mtoto wangu amepotea miaka mingi, lakini kila nikiomba sijibiwi. Saa imefika ya kujibiwa. Alifungwa kwa sadaka. Sadaka tulionayo ni ya damu ya Yesu. Sadaka tulionayo ni ya damu ya Yesu. Yesu anaweza kuturudishia tena wana wetu. Yesu ana uwezo wa kwani wakati tunapata hao watoto ilikuwa maagano kwamba watoto wetu wateseke? Hapana. Usilete mwanao hapa duniani aje awe mwizi. Usilete mwanao hapa duniani aje awe kibaka. Hapana, nimekataa. Na wewe mtoto wa kiume, mwanangu kipenzi changu, unakubalije kutumikishwa? Si tunaogopa hata kupita usiku. Yaani tukishajua kwamba nyumba ile nina mtoto wa kiume kibaka, tunakuwa tunajihamihami. Kwa nini unatukosesha amani? Tukae tunajihamihami kwa ajili ya nini? Na sisi ni wana wa kifalme. Hata wewe mtoto wa kiume jua kabisa kwamba njia ulio nayo ni mbaya. Hivi kwa nini tusimpigie hodi mtu? Ukamwambia hodi, naomba 5,000, nina shida nayo. Kwa mazingira yetu sisi hapa Arusha, ukamuomba mara mbili, mara tatu, mara nne, sidhani kama atakunyima, atakupatia. Kwa nini ukajibanze? Mama wa watu ametoka kule kwenye mboga mboga, amehangaika kule na mboga mboga, yani mbaba mzima huna hata aibu, alafu na ndevu. Yani kwa kweli mnatuzalilishaga saa zingine. Umebanza yani kwenye kona, saa zingine una kitambi na kitambi chako hicho, umekaa kwenye kona. Mama wa watu ametoka saa 11, ametoka Kikatiti kule mbali, amekuja na mboga mnafu jamani, ametoka kule kwenye milima ya Katiti, amekuja ameuza kibeseni, kwani kina shilingi ngapi? Kama ana shilingi 20,000 ni neema ya Mungu, labda alikuwa na risafeti kubwa, lakini mnafu imezidi sana 15,000. Unakuja na mniga mama wa watu. Changamoto na wewe ujiongeze. Sisi tunakuombea Mungu akutoe hivyo vifungo, lakini na wewe tia nia. Acha kukaba wamama wa watu njiani, hiyo ni laana. Unatengeneza laana ya vizazi vinne: kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, vyote unatengeneza laana. Sasa hiyo umemficha mama yako hajui, ye mama yako anajua kwamba uko kazini, mke wako hajui, baba mtu. Yani kwa kweli tunahitaji neema ya Mungu. Yani umebanza na kitambi, huoni hata aibu, huoni. Unamnyemelea mama watu ametoka kuuza karoti, unamniga kapu shingoni, ana kisimu chenyewe cha batani, unakuja unakwepula kasimu, yale machozi hayatakuacha. Mbaya zaidi unampiga na mtama. Mama wa watu alikuwa ametegukaga na nyonga siku nyingi, maana huku Arusha ni baridi sana, baridi ishamla ya asubuhi, nyonga ishafyatukaga siku nyingi, ila ukimsukuma tu nyonga imefyatuka. Kile kilio, hiyo simu haitakufikisha mahali. Hiyo fedha uliyomnyang'anya huyo mama haitakufikisha mahali. Roho wa Mungu hawezi kusema hii kitu kama hakuna muhusika.
Ukiwa umemuibia mama wa watu, mrudishie vitu vyake, ndipo hapo utakaa salama wewe pamoja na vizazi vyako vinne. Machozi ya mwenye haki yana majibu. Huyo mama analia usiku na mchana. Ulishawahi kumkwapulia kasimu kake katochi, alafu bado kachukua na 15,000 ametoa kuuza mboga mboga. Analia usiku na mchana. Kuna kipindi fulani tuliwahi kuibiwa kamera za huduma. Nimetoka mahali mtoto wa huduma alifariki, yeye alikuwa malkia wa malango ya giza. Kwa hiyo hivyo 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 akafariki yule binti. Sasa tumetoka kule, tumeandaa na mambo yetu, tuko na vyombo vyetu, tuko na begi kubwa. Sasa tulivyofika tu tumeingiza ndani na tulifunga na milango, lakini mlango kaja ukafunguliwa, tukapuliziwa dawa, wakabeba kamera zote, wakafanya kile walichokifanya hivyo, wakaondoka navyo. Unajua ni miaka mingi imepita, ni miaka mingi kwa kweli. Sikumbuki sana, lakini nakisia kisia kama 2012 au 2013. Juzi nimekuja kupigiwa simu, juzi kishindo cha jana. Nimekuja kupigiwa simu na mama mmoja anayenifahamu, tulikuwa jirani jirani. Miaka mingi sana tuliachana naye. Akaniambia, mwalimu upo? Nikamwambia nipo. Hivi mwalimu, unajua lile begi lako la vile vifaa vya nani vya umisheni, unajua nani aliiba? Hapana, mimi sijui. Tulienda kufufukiaga Mount Meru hospitali, maana tulipuliziwa dawa za kulea yani hatukujua nini ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo tukaenda kupigwa madripu ndo tukapata ufahamu. Na nilisamee kabisa. Akaniambia okay, inavyoonekana hiyo kitu aliiba fulani, lakini madam amekuwa chizi kabisa barabarani. Nikakata na ukata simu. Nikasema apandacho mtu ndicho atakachokuja kukivuna. Wewe unafikiri hizo kamera si tumelia machozi mangapi? Machozi mangapi? Unakwenda kumuibia mtu ambaye tena yuko anasaidia jamii, huoni hata aibu. Unaenda kumuibia mdada, unafikiri machozi yake ni mangapi? Kwa hiyo kwa wewe ambaye umekuwa na roho ya wizi, rudisha vitu vya watu. Machozi ya watu hayakuachi salama. Yule mama kaniambia hivyo vitu vyako viliibiwa na fulani. Sasa hivi ni kichaa barabarani anatembea, anasema jamani, mimi ndo mwizi, niliiba lile linani, niliiba lile liboksi, si hivi vimepanda vimeshuka. Nikasema kwanza miaka imepita, imekuwa siku nyingi sana. Machozi ya mwenye haki hayadondokagi bure. Hayadondoki bure. Sasa kama hayadondoki bure, wewe usikubali mwana wa mfalme Yesu ukayaishi hayo maisha. Ukiyaishi hayo maisha itakuwa ni changamoto sana kwako. Usiogope, usiogope. Wana wako wataletwa tena, wana wako watakuja tena, kutoka kule na kule watakuja, kutoka pale na pale watakuja, waijie ile nuru tena. Kunalo taji tena kwa wale washindi, kwa yule mwanamke shupavu, kwa yule mwanamke ambaye amekuwa mlinzi mwema kwa wana wake, kwa yule baba ambaye amekuwa mlinzi mwema kwenye eneo lake, kwenye ndoa yake, kwenye makampuni yake, mwanamke kwenye eneo lolote lile mahali umewekwa, umepewa kama dhamana, liko taji. Haleluya, liko taji la wale washindi, liko taji. Tutavishwa taji na Bwana Yesu. Kwenye Ufunuo 22, tazama naja upesi na ujira wangu uko mikononi mwako kumlipa kila mmoja na kazi yake. Kwa hiyo utakuja kulipwa yale mazuri yote ambayo umeyafanya. Usizimie moyo, mwana wa mfalme Yesu. Giza lazima liondoke, giza lazima lipigwe, giza lazima likuachie. Yesu ni nuru ya uzima wako, umwogope nani? Yeye Bwana ni ngome na wokovu wako, umhofu nani? Haleluya, haleluya. Endelea kuwa pamoja na sisi kwenye masomo haya, bado tunaendelea kujifunza. Hatima ya yote tutakwambia lini tutakuwa wapi na tutaanza na mfungo wa siku ngapi, tutakwambia. Karibu sana. Funika macho yako tushukuru Mungu. Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako lenye thamani, tuko mbele zako Ebeneza saa hii na wakati huu Bwana.
Mioyo yetu inakushukuru sana. Umetusaidia Ebeneza, umesimama upande wetu, umefanya njia Bwana mahali pale ambako hapana njia. Wewe umekuwa Ebeneza kwetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mikononi mwako tunajikabidhi, mikononi mwako usituache Bwana, mikononi mwako usitupite. Endelea kutufundisha kila wakati na kila saa, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Karibu sana kwa mwendelezo wa masomo haya, tujifunze pamoja. Mwalimu Glorimina Venance Mpua, nakupenda na kujali na kuthamini. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.